Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee. Sasa mwanangu, sikia, sikiliza kwa makini, nakupa wangu wasia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua. Leo ndani ya kipindi cha Je Wajua liko jambo jema na jambo zuri sana ambalo tumekuja kukujuza hapa. Mimi naitwa Ali Mfaume, ndiye nahodha wako, lakini hapa studio siko peke yangu, ninao wageni wawili. Ninaye Sheikh Salim, lakini pia ninaye Profesa Ziad Salim Mwinyi Hija, ambao wote kwa pamoja tutakuwa na mada moja ambayo wanakwenda kutujuza, na mada kubwa ambayo tutakwenda kuizungumzia ama kukujuza mtazamaji wetu ni umuhimu wa dini katika maisha ya mwanadamu. Tutapata kufahamu umuhimu wa dini katika maisha ya mwanadamu kwa upande wa dini inavyoelezea. Sheikh Salim atapata kuzungumza, lakini pia Profesa Mwinyi Hija pia atapata kuweza kuzungumza kiutaalam zaidi kulingana na yeye ni mtaalam na ni profesa pia. Lakini moja kwa moja tuanze na Sheikh Salim ambaye yeye atakwenda kutuelezea umuhimu wa dini katika maisha ya mwanadamu kulingana na miongozo ya dini ya Kiislamu. Sheikh, karibu sana.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Bila shaka dini ni jambo muhimu sana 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 katika maisha ya mwanadamu, na pindi ambapo mtu anapokuwa na dini, basi mahala hapo utaona panatawala amani, panatawala furaha, lakini kheri nyingi sana utaona zinatawala hasa kwa jamii ambayo ina dini katika hali za aina kadha. Ndio maana upo usemi ambao unaosema la muru'ata liman la dina lahu, yani hawezi kuwa muungwana akawa mpole, akawa mtu bora mwenye tabia njema na mwenye muonekano mzuri katika umma na jamii yake, mtu ambaye hana dini katika hali za aina kadha kadha.
Naam, huyo ni Sheikh Salim ambaye amepata kuweza kuelezea umuhimu wa dini na anatueleza kwamba dini inamfanya mwanadamu anakuwa muungwana, lakini ile amani na vitu vyote vilivyo vyema anavipata mwanadamu kama ataifuata dini. Kwako Profesa, dini inamfanya mwanadamu kuwa muungwana kwa mujibu wa Sheikh. We kama profesa, kwako hili lipoje?
Kwanza nianze kwa kushukuru na washukuru wana jopo wenzangu, especially Sheikh Salim. Kwanza amenifurahisha, jina lake linaambatana na la mzee wangu. Mzee wangu anaitwa Salim Mwinyi Hija. Nimemsikiliza na amejaribu kuongea kwa upeo alionao na anajaribu kujenga kitu tunaita dhana. Sisi maprofesa, unajua unapofikia level ya kuitwa profesa, maana yake umefanya mambo mengi kwa tafiti. Sasa kabla sijaingia kwenye mambo ya kitafiti, kwanza ni declare interest. Siwezi kusema hakuna Mungu. Nikiweza kusema hakuna Mungu nitaonekana kama juha, kwa sababu tafiti nyingi zinaonyesha historically namna moja ama nyingine Nadharia hii ya uwepo wa Mungu ipo, kwa siwezi kusema hivyo, lakini mimi tatizo langu liko eneo moja, na sisi wasomi of course, tatizo letu liko eneo moja, eneo la kitu kinachoitwa au hizi taasisi zinazoitwa taasisi za dini. Hizi taasisi za dini namna zilivyotengenezwa hapa sisi ndio tunakuwa na wasiwasi wasomi. Kwa mfano inakuwa tunasema inakuwa kama dogmas kwamba anasimama mhutubu mmoja pale, basi yeye anachosema nyinyi mlioko huku kazi yenu ni kupokea, kusikiliza na atakachoamua yeye kwa wakati huo, kwa sababu tu amefunua vitabu na hicho ndicho alichokielewa, basi kwa wakati huo anaona kinafaa watu wakisikilize na wakielewe na waondoke nacho kwamba ndio usahihi. Si hatufanyi hivyo. Si hatufanyi hivyo. Na mwisho wa siku tunagundua kwa kufanya hivyo wametengeneza mazingira ya kuwa siku hizi wanaita kupiga pesa. Inakuwa ni kupiga pesa. Ngoja nikwambie, enzi hizo kabla hakujaja dini hakukuwa na mapigano katika Afrika. Umenielewa brother? Hapakuwa na mapigano katika Afrika wala hapakuwa na mapigano katika jamii zetu. Palikuwa na mfumo mzuri wa namna jamii inavyoweza kuendeshana. Sasa ukikutana na mwenye dini nyingine atakwambia hakuna dini isipokuwa hiyo dini yake.
Kwa dini yake.
Sijui umenielewa? Jamii imejistructure namna gani, ndipo ambapo unaweza ukaweka makatazo, unaweza ukaweka mazuio. Tujiulize, Uislamu hamna watu wakorofi? Our ancestors used to draw a certain way of a good governance, good living. Hauwezi ukasema umeipokea dini, umeielewa dini kama hujaelewa asili yako. Mababu zetu walishaweka mfumo, na ndio maana wakati huo kulikuwa na hiyo nguvu kwamba tunasema sasa tumekosa mvua, mababu wanakaa wanaangalia wafanyeje, zinapatikana mvua. Sijui kama unanielewa vizuri. Tumepata majanga fulani, wazee wetu wanakaa wanaangalia wafanyeje, majanga yale yanaondoka, ukame, njaa, maradhi, hizi ni vitu vimekuwepo na tumeweza. Sasa mimi nataka kumalizia kusema tujitafakari kwanza kama Waafrika, pili kama binadamu ambao tunafanya vitu kwa tafiti. Unajua ndo umuhimu wa elimu, ndio umuhimu wa elimu. Na hapa ndipo ninapoonyesha kwamba sasa kwa elimu inavyoonyesha, kwanza sisi kama Waafrika tutakiwa tubakie eneo letu, pale ambapo unaweza kwenda kuchimba mzizi fulani ukasema hii dawa ya malaria, kuchimba kitu fulani ukasema hii dawa ya kuondoa
Amadi, huyu kakako huyu bwana, huyu Sule Malala chochecho. Hebu angalia kwanza anavyopanga hoja chake, amachimama, amatulia, anajiamini.
nikija kitaalamu yeye anaelewa hili na hili ikawa, basi yeye anaona hizi mbili zilikuwa bora zaidi, kwa sababu mpaka sasa nikimuuliza
Baba, hivi kweli unasikiza huu upuuzi wa mwanao alafu unausupport? Huoni kama anakufuru huyu? Anakufuru huyu mtu.
Lakini ujue huyu ni kaka yako na amachoma kushinda nyinyi
sema wewe
Nikushukuru sana Profesa.
wote.
Asante sana nikushukuru pia sana Sheikh Salim.
Unalielewa hilo? Unalielewa hilo kwamba huyu ni kaka yako, unaelewa?
Haya baba, unapita sana.
Kulingana na wakati
Baba, unaweza ukawa umesoma ili kufuta ujinga, lakini kumbe ukawa na kumbe ukaanzisha ujinga mpya. Ndio kama huu.
tumepata kuweza kupata ufafanuzi kutoka pande zote mbili.
Huu ni ujinga kabisa. Allahu musta'an. Na wewe pia unaona badala ya kukemea au unasema ndio sawa sawa.
Amepata Sheikh Salim Profesa Shadi Salim Mwinyi Hija na utaalamu wake.
Ahmad, kumbuka huyu ni kaka yako,
Mimi naitwa Ali Mfaume, mpaka wakati mwingine.
unaelewa? Huyu ni nani? Ni kaka yako huyu. Sasa na wala usifikirie kwamba huu upuusha niufanya mimi siuone. Hapana. Kubwa hapa unatakiwa muombee dua huyu mtu. Siku moja Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia sahihi. Kweli kabisa, kama tunataka huyu kumuokoa, huyu kumuongoa, sawa, lazima kila mmoja wetu tumuombe Mwenyezi Mungu antoe hapa alipo, amuweke mahala salama salamini.
Jamani, machoni hapa.
Mpaka nimesahau. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi niko hapa bwana, nakusubiri wewe bwana.
Unanisubiri mimi ilhali chumba changu unakijua. Na sina mke kwamba labda ungesema ungetubuguzi. Nipo tu. Kwa nini usinigonge chumba?
Kaka Ahmed, kwani hivi wewe hujui mtu hatakiwi kufanyiwa bughudha kwenye chumba chake? Tena unajua chumba ni kama faragha ya mtu. Ni kweli hauna mke, hata ungekuwa naye, lakini mimi nimeona si busara kukugongea. Na jambo jema huwa unaenda kazini au uendi. Mashallah, Mungu amekubariki bwana. Unajua kuamka mapema.
Haya, hebu nieleze mbona hujaenda chuo mpaka muda huu? Jambo gani hilo lilifanya mpaka unigongee mimi?
Pesa ya matumizi. Kaka usicheke.
Nacheka kwa nini? Wewe yani ukosi visingizio.
No, inapata wiki ya pili. Mimi sina kitu. Sina kitu kabisa. Ndio maana nimetulia hapa kimya, nimeminya ujue.
Ndio.
Na nasema mshikaji wangu nakusubiri hapa.
Mimi najua bajeti za mzee na kikawaida lazima amekupatia hela ya mwezi mzima. Kwa hiyo hapo sasa tusubiri tu mwezi uishe ili mzee aongeze hela nyingine.
Blaza bana. Yaani kwa nini uko hivi? Yaani kaka nisipokuambia wewe nitamwambia nani sasa? Mimi nimekwama.
Sikiliza bwana, acha ujanja ujanja. Amka babu, uende chuo. Simama tu.
Kwa hiyo
Nini sasa?
wewe hauna kitu.
Niongeze nini au nikupe buku? Wewe baba wewe.
Yaani
Wewe baba.
wewe si unaenda kazini basi nipe lift.
Yeye umepata. Na kama 1000 2000 labda.
Ni ya nini sasa?
Enda chuo tu baba.
Au subiri basi.
Twende. Twende chuo.
Hali yangu waiona.
Oh, sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Ah. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Ndio bwana.
Leo naona nimekuwahi ofisini hapa. Nimekuja mapema zaidi.
Ah, wala hujaniwahi. Sasa nikwambie, yaani kidogo tu nilitaka nikupigie chungu.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Kwa sababu wewe ni makuzoea mimi wakati ninakuja hapa na kukuta uko nje pale.
Ni kweli.
Sasa leo nafika hapa naangalia huku na huku, huyu bwana namna gani huyu eh? Hajafika. Nikaona labda huyu mtu ana ushuru nini huyu
Nishafika mapema kweli.
eh? Pengine nikasema huyu hana sharura kweli huyu, mpaka mimi niwapite pale simuoni nje pale.
Mapema kabisa nishaingia. Dharura kweli ninayo.
Ndio bwana.
Dharura ninayo.
Una sharura gani tena ndugu yangu?
Kabla sijaongea dharura yangu binafsi,
Ndio.
kwanza tuongee mambo ya kazi.
Sawa.
Jana mimi nilipokuacha pale nyumbani pale,
Ndio.
nilikwenda moja kwa moja nikapita mpaka kule kiwandani kule.
Kiwanda kile sehemu ya usagisaji kule.
Ewa.
Eh?
Kule kule kwenye kiwanda cha usagishaji.
Ndio.
Nilipofika pale nikakutana na supervisor.
Sawa.
Supervisor akanambia, mzee, hapa kuna tatizo kidogo kwenye mashine moja. Mashine moja inaweza ikafa wakati wowote ule. Kwa hiyo fanyeni hima kuiwahi kabla haijafa, ili ule usagishaji usisimame.
Da. Sawa sawa. Sasa unasikia ndugu yangu? Kwanza mimi na wewe tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa kabisa.
Kile kilichokusukuma wewe mpaka kupita kule na kuweza kuyagundua hayo.
Ni kweli.
Umenielewa? Sasa hili Nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo kutatua tatizo hilo.
Sawa sawa.
Kwa sababu ndugu yangu, ujue kule ndio ute wa ng'ongo wa ofisi hii.
Sawa sawa.
Unaelewa hilo?
Sasa kule kukilala tena unafikiri jeuri sisi tutaitoa.
Ndio nakueleza, ndio maana nakwambia ndio ute wa ng'ongo wa ofisi hii.
Sawa kabisa. Mimi nafurahi hilo ulitilie mkazo.
Hilo halina shaka, nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo kutatua kabisa hili tatizo.
Basi ni vizuri. Hilo limekwisha.
Ndio bwana.
Sasa tuje kwenye dharura zangu.
Ehe.
Mimi bwana na kijana wangu
Ndio.
anasoma chuo kikuu kule Dodoma.
Sawa.
Sasa kwa bahati nzuri yule kijana wangu bwana amepata semina nje ya nchi.
Eh?
Aha.
Semina nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Jambo la kushukuru hili.
Alhamdulillah.
Kabisa.
Sana.
La kushukuru hili.
Jambo kubwa kubwa sana.
Kubwa, lina thamani kubwa.
Na wale kule sasa wao wamesema watamtumia tiketi, watamgharamia malazi yote atakapokuwepo kule.
Ehe. Da, bahati hiyo.
Umeona? Alhamdulillah.
Kuna vijana wangapi ndugu yangu wanaililia hiyo bahati, wamemaliza huko chuo kikuu, wana malilili yao na madiploma yao.
Umeona? Na hawaipati. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Sasa
Ndio.
akanieleza kitu.
Sawa.
Akasema sasa baba,
Ndio.
mimi nilikuwa naomba unisaidie senti kidogo ya kutumia kule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi na mimi kwa sababu sikutaka kumwangusha, nikamwambia talifanyia kazi hilo.
Ndio. Sasa ndugu yangu, hebu tuzungumze ule ukweli.
Ndio.
Katika hali ya namna hiyo, mtoto ameweza kujitahidi katika masomo yake, amejitahidi we mpaka watu wamamuona kwamba huyu mtoto anastahili kupewa semina tena nje ya nchi. Wewe kama mzazi kweli ukatise tamaa, umwanguse kweli, utakuwa umatimisha wajibu wako kama mzazi.
Umeona? Kumwangusha ndio inakuwa ngumu. Mimi nimefurahi sana kama hilo umelielewa. Lakini sasa pamoja na kwamba ile ahadi nilokuwa nimeitoa mimi kule, mimi na wewe tunajuana.
Ndio bwana. Ndio. Sasa
Hali yangu wewe unaijua vizuri kwamba mimi bila wewe mambo hayaendi. Yaani wewe ndio pochi langu. Bwana. Lazima niongee ukweli bwana.
karibu sana bwana.
Mficha uchi aja azai bwana.
Karibu sana ndugu yangu, sio na wasiwasi kwa hilo.
Kweli.
Mimi na wewe
Kweli eh?
tuko pamoja kwa hili na lingine lolote lile ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sasa ngoja nikutoe bwana.
Asante sana. Vizuri.
Wewe usiwe na wasiwasi wowote ndugu yangu sasa.
Kweli bwana.
Hilo kijana.
Mwanangu, oh mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Vipi
Kwema.
Yusuf, sikuoni, hupatikani. Vipi hali yako na utokako vipi?
Niseme tu kwamba ni nzuri tu kama msemo tu wa Kiswahili, lakini ni kujipa moyo tu na kujifariji. Kiukweli hali yangu mpaka nimekuja kwako, wewe unajua huko nitokako, hali si hali, mambo magumu.
Hiyo ni sawa, lakini hata kunipigia simu kama ushuka mambo magumu kama hayo, hata simu basi.
Bwana, wanasema mtambua ndwele ndio mganga mwenyewe huyu. Maana hapa nilipo nimekuja, ulivyoniona tu unajua tu kwamba huyu nini kinamsibu. Ndugu yangu, hapa nilipo ni kama mgonjwa, niko mahututi, niko tahabani, na hata hujui wapi wa kuanza kunitibu.
Sawa. Sasa mimi na wewe si tu marafiki, sisi tumeshakuwa ndugu. Kwa la kwako la kwangu, la kwangu la kwako. Itakuwa ni taarifa kwenye simu bwana, kuna 1 2 3, tujue tutafanyaje.
Ahmad, nimekuelewa.
Kwa sasa siwezi kuongea chochote. Kwanza twende ofisini ukafanye mambo yako ikae sawa, afu baadaye tutakaa chini tutaongea mengi zaidi.
Inshallah mimi na wewe hatuzuiani.
Sawa.
Meno yetu sisi ya mbwa hayang'atani. Ila ya da muda mrefu unajua mpaka nikahisi labda pengine umeamua kuhama makazi.
Hapana ndugu yangu. Ila ngoja tufike ofisini tukae chini, nitakueleza kila kitu tena kwa urefu zaidi.
Sawa, au uko tayari ushaoa wewe nini?
Mimi ningekwambia, mimi si ndugu yangu bwana. Mimi ningekwambia.
Wewe saiba yangu sawa. Kitu kingine nilikuwa nawaza.
Basi bwana, usiwe na wasiwasi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, vipi? Mzima? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu vipi? Khair.
Alafu wewe bwana, afadhali mwai huku. Baada ya kumshindikisha huyu bwana, ningerudi ofisini tu. Nilitaka nikupigie shughuli.
Kuna nini? Mbona tulikuwa pamoja nyumbani?
Kuna sarura imetokea kule kiwandani. Baba yako ndogo huyo jana alipita kule akakuta kuna matatizo kule. Kuna mashine moja inaweza ikafa wakati wowote. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe sasa nakutaka uende kule ukaliangalie tatizo lenyewe lilivyo. Sawa?
Sawa baba.
Na uone tunalielekeaje, yani tunalitatuaje.
Sawa.
Ukisalipata hilo, umeona tatizo na unajua tunalitatuaje, urudi hapa haraka sana.
Sawa baba.
Nikuandakie seki, uende benki ukachukue hela, ukakabaliane na hilo tatizo limalishe, alafu uje unipe taarifa haraka sana.
Hamna shida.
Sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Lakini sasa jioni, nisikize kwa makini.
Nakusikiza baba.
Jioni.
Sawa baba.
Nitakuwa na maongezi na nyinyi wote.
Hilo ni sawa, haina shida hilo.
Wewe pamoja na ndugu zako wote.
Haina shida baba. Haina shida baba.
Unanielewa?
Haina shida baba.
Haya, nenda sasa hivi ukaangalie kule.
Haya, sawa. Basi twende. Nisikilize.
Haya mzee, kweli.
Haya, haya baba. Sasa inshallah wakati mwingine. Ngoja nikafanye kwanza hili.
Nenda bwana kaangalie.
Haya baba, sawa.
Alafu rudi haraka.
Haya sawa.
Sawa.
Sawa inshallah. Sawa inshallah.
Sasa bwana Afiki.
Ndio.
Mimi nashani ninakuomba sasa.
Ndio.
Mimi naona kama nikupe likisho ya wiki moja.
Ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Naam.
Uende kwa kijana wako ili ukaliangalie jambo lake.
Sawa sawa.
Ukalisimamie mpaka unaona limefikia mafanikio.
Kweli.
Sawa?
Sawa sawa.
Wewe unaonaje?
Iko vizuri. Lakini wiki moja naona mimi ni nyingi sana.
Wiki moja nyingi?
Mimi nilikuwa nataka kesho niondoke, kesho kutwa niwe hapa.
Una uhakika na hilo?
Sawa kabisa. Bila matatizo.
Sasa ikiwa hivyo, unaonaje kama utaondoka na gari moja ya ofisini hapa, ukafanyie hilo swala lako, alafu rudi kama umeona itakuwa hivyo?
Kweli. Hapo utakuwa umenisaidia sana. Huo ni msaada mkubwa. Sasa kama ni hivyo, Basi mimi niondoke leo hii.
ndio bwana. Wewe tu.
Sawa? Kwa hiyo nikachukue usafiri.
Haina shida.
Haya, Haya, asante.
Wewe tu. Kila la heri ndugu yangu.
Amina, amina.
Haya, asante.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Vizuri.
Basi sasa mimi naona maongezi yetu tuyafanye kwa kiporo ili kwanza mimi nikafanye kazi ya mwenye hija. Unajua tena kutuma kazi usipotekeleza kwa wakati inaweza kuja kwa mtihani babu mbele ya safari.
Sawa wewe ndugu yangu, wewe nenda. Msikilize mzee maagizo yake. Lakini najua ukipata muda tutakaa chini. Mimi naye bana tutakapokaa huwa haliharibiki neno.
Sawa, kitu kingine. Mimi nataka usahau kwanza yaliyopita huko nyuma. Mimi na wewe ni marafiki na urafiki wetu unatakiwa kubaki pale pale. Na Waswahili wanasema hivi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Umenielewa sijui?
Ahmad ndugu yangu bana, kusahau kwa kweli itakuwa ngumu. Yaani mimi kilichonileta hapa wewe ni sababu ni rafiki yangu. Sina mtu mwingine wa kuongea naye zaidi yako. Lakini kwa kweli kusahau jambo lile hilo litakuwa ngumu.
Usiposahau Yusufu utakuwa unajiumiza wewe mwenyewe. Alafu kumbuka wewe ni Muislamu safi.
Kwa hiyo mambo acha yapite tu, haina shida. Mnielewa?
Ah, sasa Ahmadi, cha kwanza nisikilize. Aliyeleta jambo hapa ni mimi, sawa? Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa mimi unisikilize tu, au sio? Haya mambo mengine kusahau, wewe achana nayo. Ngoja maliza jambo lako, tutakaa chini tutazungumza kama binadamu.
Sawa basi tuagane nafikiri. Au sivyo?
Haya, nimekuelewa.
Haya, kila la heri.
Huyu ni nani? Na kwa nini yuko hapa? Nilisemaje kuhusu huyu? Kaka, huyu sitaki kukuona hapa. Ondoka. Kwa yote yale uliyofanya bado unajiletaleta tena hapa.
Subiri kwanza kaka. Huyu ni rafiki yangu. Tatizo liko wapi? Hamna tatizo hapa, sio tatizo mimi.
Nisikilize. Sitaki matatizo na wewe wala na huyu. Na ndio maana anasema ondoke. Ondoka. Pamoja na yote yale aliyofanya bado unakaa unahangaika kumtetea. Who is this man?
Na unajua tunalitatuaje? Urudi hapa.
Nilisemaje kuhusu huyu?
Allahu yashfiha.
Mkweo hali yake sio nzuri.
Ondoka.
Kesho niondoke.
Nikuandakie sheki.
Sio kwa sababu yako wewe. Muda wote utakuja hapa. Tumeelewana?
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda.